Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba, tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba, tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Tutasifu hosana. Haleluya. Tutasifu hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba haleluya. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba. Tutaimba hosana. Haleluya. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutasifu hosana. Haleluya. Tutasifu hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Kila mtu aimbe kwa sauti. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba, haleluya. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba. Wapi shangwe na vigelegele?
Sit on throne of glory that you may reach us today. May you minister to us this hour and give us our daily bread today that we may live and live to praise you and honor thee. Thank you, Jesus, because you are our God. In Jesus' name we do pray and give thanks. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata nikisema tuendeni nyumbani mtakuwa mmeridhika na mumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Ningependa tukawe na neno kwa ufupi tu, na jina la Bwana litabarikiwa, jina la Bwana litatukuzwa, and a wonderful service to you, and the things of the kingdom of God are revealed to us. Maandiko, ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Yeremia. Twende nawe katika kitabu cha Yeremia 31. Yeremia chapter, nafikiri sasa unaanza mahubiri at this time. That is Jeremiah 31 verse number 1. The Bible says, "At that time declares the Lord, I will be the God of all the families of Israel, and they will be my people. This is what the Lord says. The people who survived the sword will find favor in the wilderness. I will come to give them rest. I will come to give rest to Israel. The Lord appeared to us in the past. I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with my unfailing kindness. I will build you up again, and you virgins, Israel, will be rebuilded again. You will take up your tambourines and go out to dance with the joyful, with the joyful. Again, you will plant vineyard and the hills of Samaria. The farmers will plant them and enjoy their fruit." Ningependa unisomee mistari hiyo. Nimesoma mistari mingi sana leo na ninaamini ya kwamba kwa hiyo mistari tutaenda kupata neno la Bwana kwa ufupi tu. Sitaweza kuipita yote, lakini najua kwa utenda kazi wa Bwana it shall be well. Can you read for us in Kiswahili?
Wakati huo, asema Bwana, nitakuwa Mungu kwa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria, wapanzi watapanda nao watayafurahia matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukaipate neno hilo la Bwana katika ibada ya leo, na jina la Bwana litabarikiwa, jina la Bwana litainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba na Bwana akanena, Bwana akanena na wana wa Israeli, akanena na nyumba ya Israeli, akasema, na nitakuwa Bwana, I will be the Lord of all families. Nitakuwa Bwana wa nyumba zote. I will become Father. I will be God of all families in Israel. Ya kwamba nitakuwa Mungu katika jamii zote za Israeli. Alianza Kuwaelezea maneno haya ama alianza kuzielezea, alianza kuyaelezea matendo haya kwa sababu alijua ya kwamba nyakati zilikuwa zimetokea, ikawa sasa ni kama hawaoni kama yeye ndiye Mungu, na hivyo akasema ya kwamba mimi ndimi Mungu wa nyumba zote za Israeli. I am the father of all houses. Mimi ni Bwana wa nyumba zote za Israeli. Mimi ndiye Bwana atawalaye katika nyumba zote za Israeli. Akawa anataka kuwajulisha, maana katika mitazamo yao na katika mapito yao kuna vitu ambazo hazikuwa zinakuwa wazi katika mioyo yao. Akawa anataka kujifunua kwao, na katika kule kujifunua akawaambia, nitakuwa Mungu na nitakuwa Bwana wa kila familia. Kwa hivyo kila familia iliye katika Israeli, ya kwamba nitakuwa Bwana na nitaenda kuifikia. Akawaambia watu waliyeponyoka kutoka kwa upanga katika jangwa, maana walikuwa wametoka katika vita, wakikuja kuingia katika upeo huo, walikuwa wametoka katika vita, walikuwa wametoka katikati ya mapigano kati yao na mataifa mengine, na wakapita jangwani, mahali kuliko kuwa na matatizo, wakapita jangwani, mahali kuliko kuwa na machozi na kilio, wakapita jangwani, mahali kuliko kuwa na mahangaiko. Na maandiko inasema ya kwamba kwa wale ndio waliopona na upanga, maana kupona kwa upanga haikuwa ni jambo la kawaida na haikuwa ni jambo la kila mtu, ilikuwa ni jambo la wateule, wale waliowekwa kwa kusudio la Bwana, wale waliowekwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na hivyo maandiko inasema ya kwamba akanena na akawaambia ya kwamba kwa wale waliyepona toka upanga wa jangwani, hao nitakuwa Bwana na nitakuwa Mungu. Katika kila familia nitaonekana, katika kila familia nitaitembelea, katika kila familia nitatenda kazi, katika kila familia nitaipea kibali na nitaipea msaada. Wapendwa, kuna mambo ambao yanayohitajika yakafunuliwe. Kuna jangwa mingi ambazo tumepitia za kimaisha. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tumepitishwa katika jangwa mingi ambazo ni jangwa za matendo, jangwa za maneno, jangwa za mahangaiko, jangwa za ukosefu, jangwa za kukosa amani, jangwa za kukaa katika vita vya kifamilia, jangwa za kuinukiwa na watu. Wengi wetu ambao tuko katika nyumba ya Bwana tumepitishwa katika jangwa mingi, ingawaje tulistahili kupata, unapata hatujapewa, kwa sababu tungali katika jangwa na upanga unalenga kutumaliza. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba upanga ulioandaliwa ni wa kukukata, ya kwamba upanga uliotengenezwa ulikuwa ni wa kukuondosha katika maeneo na katika nafasi yako. Na hivyo Bwana akatazama na akaona watu wake ambao wanaopitishwa katika jangwa, na akasema kuanzia leo ya kwamba nitakuwa baba, ya kwamba nitakuwa Mungu wa kila jamii iliye katika Israeli. Ninataka ninene nawe leo, maana neno la Bwana linanena ya kwamba kuanzia majira haya, haijalishi ni jangwa gani ambao umekuwa ukipitishwa. Bwana asifiwe sana. Wengi wetu tumepitishwa katika jangwa, tumepitishwa katika mapigo, Tumepitishwa katika mateso ambao hatuwezi hata kuyasema mbele ya watu, maana tukiyasema tutaonekana ya kwamba ni kama hatuelewi, ni kama Mungu alituondokea kitambo. Wakati watu wako jangwani, jangwani Mungu hunyamaza kwanza. Bwana asifiwe sana. Wakati watu wanapopelekwa katika majaribio, Bwana kwanza unyamaza. Anachokitengeneza huwa anatengeneza kizima cha kuwanyesha na kuwalisha watu wake. Ingawaje watu watakaa jangwani, yeye atatengeneza kizima cha kuwalisha watu wake. Akanatengenezanga njia kwa ajili ya watu wake walio wa kusudio lake. Na hii ndiyo sababu anasema ya kwamba na nitakuwa Bwana katika kila nyumba ya Israeli. Ingawaje wako jangwani, atakuwa Bwana. Ingawaje wako katika vita, atabakia kuwa Bwana. Ingawaje wako katika mapito magumu, atabakia kuwa Bwana, maana yeye ni Bwana wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anawaleta kutoka katika matatizo walioyakawa na kuwaleta katika ufunuo wa neno linalokusudia kuleta uzima. Neno la Bwana linasema ya kwamba akanena na watumishi wake, akanena na Yeremia, akamwambia kwa majira haya nitaifanya taifa langu, nitawarejesha wanangu, nitawakomboa wale waliopona toka kwa upanga. Unisomee mstari wa pili. Wale ambao waliopona, kuna vitu vitaanza kutekelezwa, maana kila nyumba iliye katika madhabahu hayo, Bwana ataenda kuwa Bwana wa nyumba yako, Bwana wa nyumba yako, Bwana wa familia yako. Ataenda kuwa Mungu wa familia yako, ataenda kuwa Mungu katika mapito yako, ataenda kuwa Mungu katika vita unazozipitia, ataenda kutawala. Haleluya,
Amen.
Nisomee mstari wa pili.
Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani.
Wale walioachwa na upanga walipata neema katika jangwa. Wapendwa, kuna neema ambao huachiliwa kwa wale watu ambao wanapona, wale wanaopona mapigo. Bwana huachilia neema ya kuwabeba. Hawawezi kuenda kwa nguvu zao, hawawezi kwenda kwa miguu yao, hawawezi kwenda kwa mipangilio yao, lakini neno linasema ya kwamba nitaenda kuwapa neema itakaowaweza kutoka kiwango cha mapigo yao. Bwana asifiwe sana. Wewe umeshawahi patana na mtu ametoka kwa mapigo, moyo wake unakuanga unalia, moyo wake unakuanga na huzuni, moyo wake unakuanga na kilio, moyo wake unakuanga na kurudi nyuma, maana mapigo yamemwacha katika njia panda. Endelea.
Yaani Israeli, yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ya kwamba nilikupenda upendo wangu. Akanena na Israeli akamwambia, nilikupenda kwa fadhili. Si ya kwamba ulikuwa, si ya kwamba mambo unayoyapitia, si ya kwamba Bwana akupendi. Bwana anakupenda na anakupenda kwa fadhili zake. I tell you, fadhili za Bwana ambazo ni za milele. Anakupenda kwa fadhili zake, anakupenda kwa rehema zake, anakupenda kwa matendo yake. Na hivyo kwa upendo huo Kutoa katika umateka, akakutoa katika mapigo, na kule alikokupeleka kustarehe, sasa kukawa mapigo yakawa mengi. Alikokupeleka na kupata pumziko, kukawa kuna mateso na kuna mahangaiko. Kule alikokupeleka kwenda kupata neema, kukawa kuna mapambano. Kule alikokwenda, ulikokwenda katika vita, ulikokwenda katika njia, ulikokwenda katika hali, ikawa vita. Bwana akakufariji na akakupenda. Wapendwa, tumepitia katika mapigo mengi. Nikikuuliza na nikiwauliza, kila mmoja ako na hadithi ya mapigo ambao amepitia. Kila mmoja ako na hali ambao amepitia katika imani na katika wokovu. Wengine wetu tumepitishwa si kwa sababu tunastahili kupita, tunapitishwa ndio tuwache huduma na tuwache kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mapito mengine ambayo tunayepitishwa, tunapitishwa ndio tuwache huduma, ndio niwache kuhubiri Injili, ndio niwache kuifikia mioyo. Mapito mengine ninayopitishwa leo, mapito unaopitishwa leo yako na sababu. Shetani anapotazama na kuona hatima ya maono, hatima ya ndoto zako, anainuka kwa vita, anainuka kwa umateka, anainuka kwa upanga, anainuka kwa malengo ya kukuzamisha na kukuondoa. Nayo neno la Bwana linasema, nitawaokoa toka kwa upanga wa jangwa, nitakuokoa toka kwa upanga wa mateso, upanga wa mahangaiko, upanga wa limitation, upanga wa delay uliowekwa ili ukakate, ili watu wapoteze tumaini. Upanga wa delay ambao umewekwa ili ukapotezee watu tumaini. Ninatangaza tunaenda kupona katika kila upanga wa delay, katika kila njia ya delay inayosababisha wapendwa kutofuata Mungu na kutoenda katika njia za kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya kwamba katika mapito yale ikawa kuna neema, ikawa kuna kibali, ikawa kuna uwezo, ikawa kuna mambo yanayohitajika, lakini tukawa kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya upanga wa jangwani, tunaenda tunakatwa. Ninajua wengi wetu tumepigwa. Ninaposema vita, wengi wetu tumepigwa vita mpaka mioyo yetu imekunjamana. Hata kuambia mtu kitu chako ama kuelezea matatizo yako ama kutoa ushuhuda mbele ya watu, unatoa ukiogopa. Hautoi ukiogopa kwa sababu unataka unastahili kuogopa kutoa. Hapana, unatoa ukiogopa kwa sababu kuna hali ambazo unaogopa zisijulikane, maana zikijulikana vita ingine hiyo. Sasa unasema at least ninyamazie hii, Bwana amenikomboa na amenipitisha. Neno linasema ya kwamba akasema, wale niliowaokoa toka kwa upanga wa jangwa, nitakuwa Mungu wao, nitawapenda kwa upendo. Anatupenda kwa fadhili, anatupenda kwa rehema, anatupenda kwa ukamilifu wake. Na hivyo kanisa la Bwana linahitajika leo likapokee upendo huu na neema hii. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba baada ya upendo huu watarejea na watapanda mizabibu katika mashamba yao. Sijui kama umeshawahi kuguswa mahali na uambiwe urudi mahali pale. Bwana asifiwe sana. Unapatanga hata ukienda moyo wako uko mara ngapi? Yaani uko tayari kutoka hata kama umerudi. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unakuanga tayari kutoka? Maana ulichokiona round 1 unasema hata ungojei uone round 2. Unapokiona dalili unasema mimi nilijua, ninajua vile inakujanga. Unaona hii dalili sasa, unaanza kusema mambo imeanza kufanya nini?
Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba katika mapito
Na katika mapigo,
hali zinapotokea na njia zinapotokea, watu wanajipata wametoroka, watu wanaondoka katika njia zao, wanaondoka katika mapito yao, si kwa sababu wanataka, bali ni kwa yale ambao yanayotokea. Watu ambao waliyepitia mpigo wako na jambo la kusema, wako na jambo la kutaja, wako na jambo ambalo wanaweza kuelezea, na hivyo katika
kuelezea kwao wanaweza kuwa tayari kutoroka wakati wowote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu niwaulize, si tumeokoka? Si tuko kanisani? Na si tumeokoka? Ni nini inafanyanga tuongopane? Unakuta we fulani wache fulani ni nini inafanya tuongopane? Ni viboko tulizopigwa. Bwana asifiwe sana. Viboko zako ulizosikia ndio zinafanyanga ufanye nini? Hata ukienda unakuta hata kama uko na ujasiri wa imani
unasema najua ya kwamba Bwana anatenda, najua Bwana ako na uwezo.
Ukifika pale unaanza kuenda polepole. We sijui hapa sina uhakika. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba kwa sababu ya mapigo unapata twaenda polepole katika imani, unapata twaenda polepole katika mahubiri, unapata twaenda polepole katika njia ya msalaba, unapata twaenda polepole katika njia ya kumtafuta Mungu, si kwa sababu twastahili kwenda polepole, twaogopa viboko tuliyepigwa kwanza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo tunapoanza kuogopa unapata twazuiliwa. Na hii ndiyo sababu Bwana akasema katika nyumba ya Israeli nitakuwa Bwana, mimi ndiye nitakuwa Mungu wao, na kuanzia majira haya nitawaonyesha upendo uliyekuwa na uliye na fadhili, na fadhili zangu zitadumu milele, na fadhili zangu zitaenda katika ukamilifu wa Bwana, na fadhili zangu zitaenda kufunuliwa, na fadhili zangu zitaenda kudhibitika
katikati ya watendakazi wangu katika jina la Yesu, ya kwamba upendo wa Bwana utaenda kufunuliwa na utaenda kudhihirika.
Kanisa la leo lahitaji fadhili.
Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee mstari wa 4 alafu tumalizie mahali pale. Mstari wa 4. I will build you.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, mliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli.
Mstari wa 4. 31 verse 4.
Sorry. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema mara ya pili nitakujenga.
Urabashika makasai.
Ya kwamba mara ya pili, mara ya kwanza labda ulijengwa na ukabomolewa, labda mara ya kwanza ulijengwa na kuta zako zikapigwa zikabomoka, labda mara ya kwanza ulijengwa na imani yako ikaingia matatizo kwa sababu ya mapito na kwa sababu ya changamoto. Labda imani yako ya kwanza ulimwamini Bwana, na kwa sababu ya
vita mingi ukalegea na ukaenda chini. Maana wengi wetu tumepigwa vita
katika imani, hata Kule kumwamini Mungu kwa moyo yote sasa unakuta hakuko katika maisha ya wapendwa. Kwa nini? Kwa sababu wamepigwa vita mingi, kwa sababu wamedharauliwa na watu wengi, kwa sababu wamedunishwa na watu wengi, kwa sababu watu wamekuja wakatupita kwa njia, wengine wamekuja wakapata tukihubiri, wamepita wakaongezeka, wengine wamekuja wakapata tukiendelea, wakatupita kwa njia, hivyo tukavivia katika imani. Wengine tumeingia tukiwa na magonjwa na tukiwa na mateso, na hivyo tukakataa kupata kile kinachostahili. Wapendwa na wateule wa Bwana, neno la Bwana linasema ya kwamba nitawajenga tena. Haleluya!
Amen.
Ni ya kwamba imani yako na wokovu wako unaenda kujengwa tena na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachonifurahisha ni kitu kimoja, maana hata baada ya kukaa kulegea, maana hata baada ya kupata mapigo, maana hata baada ya kukaa katika kufinyiliwa, Bwana anasema ya kwamba nitaenda kukujenga tena. Wewe wacha kuogopa kwako, wacha niache kuogopa. Bwana asifiwe sana. Unajua watu hufika mahali wanaanza kuuliza, na hii kitu kweli vile nilivyokisikia na vile imekaa itakuja kutokea? Ninataka nikwambie, kukalishwa si maana kuwa haitatimia. Tunaenda kutimilika, inaenda kujengwa tena, kanisa linaenda kujengwa tena, familia inaenda kujengwa tena, kazi yako inaenda kujengwa tena, amani yako inaenda kujengwa tena, upendo wako unaenda kujengwa tena, hata kama umebomoka bomoka kwa sababu ya watu waliyekuvunja moyo, hata kama umebomoka bomoka kwa sababu ya watu waliyechukua vitu vyako na wakaenda. I tell you, the Bible says, nitaenda kujenga tena. May the Lord rebuild you again today. Bwana na akujenge tena leo. Bwana na ajenge imani yako tena leo. Bwana na ajenge wokovu wako tena leo, kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Haleluya.
Amen.
Wengi wetu tukarudi nyuma kwa sababu ya mapigo, naye Bwana anasema nitaenda kukujenga tena, nitaenda kukurejesha tena. Mtu anayeambiwa atajengwa tena ni mtu aliyekosa matumaini. Bwana asifiwe sana. Ni mtu aliyengojea Mungu, akangojea Mungu atekeleze, akakaa akaona ni kama itendeke. Aliyekaa akimtafuta Bwana, ikakaa akakwazika. Bwana asifiwe sana. Na wale tulio na imani iliyochakaa, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale ambao tuko na imani ambao imechakaa. Unajua imani inafika mahali inachakaa. Yaani unakuta umeamini, imefika mahali ukatembea na watu, hata umekosa udhamana wa watu wameokoka, umekosa udhamana, hauwezi kuwadhamini tena watu wanaosema Bwana asifiwe, hauwezi kuwadhamini tena watu ambao wanasema wako na Bwana. Imani imechakaa kwa sababu ya panga za jangwani, kwa sababu ya majaribio mengi, kwa sababu ya vita vya watesi, kwa sababu ya watu uliyewadhamini na moyo wote, na baada ya kuwadhamini wakakuangusha. I tell you, our God will rebuild your life again. Ataenda kujenga imani yako tena. Haleluya.
Amen.
Ataenda kukurejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataenda kurejesha. He will restore. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wewe uliye bikira Israeli utarejeshwa na utajengwa tena, utarejeshwa na utafanyika tena upya. Kuna familia zinazoenda kujengwa tena leo, ya kwamba Zinapata urejesho wa Bwana. Zilianza na zikakaa kuchakaa, zinaendelea zikakaa kuchakaa. Our God is going to rebuild you again. Our God is going to rebuild your love again. Our God is going to rebuild your favor again. Our God is going to rebuild your taste again. Ataenda kujenga ladha tena katika maisha yako. Ataenda kujenga ladha katika nyumba yako tena. Ataenda kujenga ladha katika wokovu wako tena. That our God will rebuild. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba anaenda kurejesha ladha tena na maisha ya watenda kazi itafunuliwa. Maandiko inasema ya kwamba
Na sasa utapanda na utafurahia na utaenda kuingia na nyimbo za kucheza. Haleluya.
Utasikika kwa nyimbo za furaha na kucheza. I can say today that let this church, let this ministry arise again, and let us go back to the altar of the Lord with the songs of praise
to glorify the name of the Lord. Ya kwamba tukainuke na nyimbo za kucheza, tukainuke na nyimbo za kusifu, tukainuke na nyimbo za kumtukuza Bwana,
tukainuke na nyimbo za matendo ambao Bwana ameyatenda, tukainuke na nyimbo ya kwamba katikati yetu wahitajika watu wakainuke na nyimbo za matendo ambao
Bwana anaenda kutenda, siyo yale alitenda, yale anatenda kuanzia
leo, yale anatenda katika nyumba yako leo, yale atakaotenda katika maisha yako leo, yale atakaotenda katika mapito yako leo, ya kwamba Bwana ataenda kutenda hata kama
ulikuwa umechakaa, Bwana atakujenga tena na atakurejesha tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. Can you look at your neighbor? Mwambie usikose tumaini tena.
Usikose tumaini.
Hata kama umefika mwisho, hata unajua kuna kona mtu anasukumanga unakuta hapa anafika mwisho. Hata kama umefika mwisho, mwambie usikose, usikate tumaini leo. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba usikate tumaini leo, ya kwamba Bwana anaenda kukukumbuka, ya kwamba Bwana
anaenda kukujenga tena. Haleluya. Unaposikia tukiongea lugha ya kimtaa, ukisikia mtu akikwambia nitakujenga, unajua lazima pakuwe na kakitu mzuri. Haleluya.
Amen.
Nikikwambia nione baada ya ibada nitakujenga, utakuwa na unajua hapo lazima patoke kitu. Haleluya.
Ya kwamba Bwana anapokwambia atakujenga, ina maana kuna vitu atarejesha katika maisha yako, kuna mambo yatakayorejea katika maisha yako na mapito yako, na zile vitu
havikuonekana mbeleni sasa zitaonekana.
Mashamba
utapanda na utavuna na utarejea na nyimbo za sifa. You will come back with songs of joy. Unarejea na nyimbo za sifa,
unarejea na nyimbo za utukufu, unarejea na nyimbo za upako, unarejea na neema kuu, unarejea na neema ya umilele, kwa sababu Bwana
amekusudia kukujenga tena. He is rebuilding your life again. Anajenga maisha yako tena, anajenga nyumba yako tena,
anajenga kazi yako tena.
Bwana asifiwe sana.
Na wale ambao tumekosa security, tumekosa, we
feel that it's like we are not secure. I tell you, your security is promised.
I tell you, your security is there. I tell you, the Lord will protect you. Nakwambia Bwana atakulinda. Ingawaje mishale itatumwa usiku, ingawaje wawindaji watawinda mchana, atakuepusha na mishale ya usiku na atakulinda na mikuki ya mchana, ya kwamba yeye aliye mwaminifu, yeye alindaye Israeli halali wala hasinzii. Kwa hivyo ninakuhakikishia hatalala na
hatasinzia akikulinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba maisha yako yapatapata kufunuliwa, yatawekwa katika uwazi, maana Bwana
anatamani kuyarejesha. If we walk by our strength, tutatembea na tutachoka.
Utakapotembea kwa nguvu zako, utatembea na utachoka. Utakapoenda kwa njia zako, utaenda na utachoka. Utakapojitendea kazi,
utajitendea na utachoka. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba na vijana watatembea na kuchoka.
Vijana wanaweza kutembea na kuchoka, lakini wale walio na Bwana hawawezi choka wala kusinzia, hata mavazi yao haitazeeka. Alitembea na wana wa Israeli jangwani miaka 40
na hawakubadilisha nguo. Wacha sisi tuko na kimbelembele. Unasema nikiwa na nguo moja siwezi enda kanisa mara mbili. Waliniona na hii nguo, wataniona na hiyo nguo tena, wataniona na hiyo nguo tena. Unakuta huwezi enda.
Walitembea miaka 40,
hakuna kubadilisha nguo. Na kiatu hakuna kuzeeka. Yani Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na usiseme walikuwa wanavaa akala ndio ishangiala. Ati useme walitembea hivyo sababu walikuwa na akala, sio akala.
Walikuwa na viatu, lakini Bwana
alizidumisha katika miguu yao.
Alidumisha mavazi yao kuwa mapya kila siku. Alidumisha njia zao kuwa jipya kila siku. I declare to you today, in the name of Jesus Christ, may your life be renewed every day. May your situation be renewed every day. May your power be renewed every day. May your salvation be renewed every day. In the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ikafanyike upya kila siku. Waliokuona jana wakikuona leo wakatazame na kuona utukufu mpya.
Waliyekuona mtu asiye na tumaini na aliyeishiwa, wakikuona leo wakaone mtu aliye na tumaini. Waliyekuona masikini akitembea, wakipatana nawe kesho wapatane na tajiri akitembea. Waliyeona mtu asiye na mwelekeo na ana ufahamu, wakipatana na wewe kesho wakapatane na mtu aliye na maono.
Haleluya.
Wakipatana na mtu aliye na maono, watasahau mambo ya kale, watasahau vitu vya kale, watasahau vile walivyokuona. I tell you today,
we have to arise and receive it in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba tukainuke na tukafunuliwa. Kuna mahali kanisa hili linahitaji kuinuka na kufikia. Kuna mahali madhabahu haya yanahitaji kwenda, na hivyo
itahitaji sasa tujengwe tena, maana ninatumainia na ninajua ya kwamba
labda wengine wetu tumekosa tumaini, wengine wetu tumekosa, tumefikia mahali imani ikapungua, maisha yakapungua, njia zikapungua. Our Lord
will rebuild us. May your faith be rebuilt from today in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia aliye karibu nawe, mwambie na imani yako ijengwe upya leo. Mwambie na imani yako ijengwe upya leo. Mwambie wokovu wako na ujengwe upya leo. Mwambie wokovu wako na ujengwe upya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba tumepitishwa katika jangwa.
Unajua majaribio yanapopita siku baada ya siku, inafika mahali unakuta hata tunaanza kuona ni kama hatuna Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikiwauliza ukweli, nikuulize, kuna wakati imefika ukaona ni kama una Mungu, utaniambia kweli, hata si mara moja. Bwana asifiwe sana.
Wakati vita
zilipochacha,
Sasa hata huwa tunasahau Mungu, kila mtu anaanza kutafuta, nitakimbia nijifiche wapi? Sasa tunaanza tunakosa kukumbuka tuna Mungu, unapata tunaondolewa katika ile njia. Kwa hivyo we are going to be rebuilded again, that our faith shall stand and become strong in the presence of God, and God will do good. Tusimame.